Bondia kutoka Tanzania Karim Mandonga ameshinda ubingwa mpya wa PST Light Heavyweight kufuatia ushindi wa pointi za majaji wawili split decisions na Kenneth Lukyamuzi wa Uganda. Pambano hilo ambalo linakuwa ni watano kwa Mandonga kushinda mfululizo. Ikumbukwe tu pambano la jana lilikuwa la raundi 8.
Tanzania wote, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa watu wa Kenya wote. Mungu awabariki watu wa Kenya, rais wa Kenya Mungu ambariki, rais wa chama cha michezo ya boxing Mungu ambariki. Nashukuru sana Mandonga Mtukazi, leo nimefika taifa hili la Kenya na nikaonyesha juhudi zangu, na hii salamu yote inakuja. Daniel Wanyonyi, Daniel Wanyonyi, leo umepewa mzee wewe, mimi na kazi na wewe, nakuja tena Kenya, nakuja kushughulikia wewe. Nimesikia maneno yako unachochi. Kawaida mimi najua kuongea na najua kutenda. Huyu Rukia hii gemu leo Mungu kamsaidia mpaka akafika ile raundi ya 10, lakini alikuwa anapoteza maisha wakati wote, muda wote. Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Namshukuru Mega Semunyu, nashukuru DSTV na wananchi wa Kenya wote, maana Wanyonyi alikutana ile ngumi ya Kibunyo iliyotoka Ukraine, na huyu Rukia Musi nilimwambia jina lake mpaka leo anaitwa Rukia kwa sababu pia nilijua tu kivyovyote atake anapigwa, anataka anapigwa, yani kachomoa raundi hii kamaliza. Mungu ambariki, aende Uganda kwao akasali akikesha. Bombardia akakutana na Mandonga, anajua alikuwa anayasikia mzigo. Kama Wanyonyi alikuwa anaona kaburi, hata huyu Rukia Musi ameona shughuli yangu. Mandonga anajua kuchochi na anajua kusukuma ngumi, mtu ya kazi, akitaka muda wote na wakati wote, hata akitaka raundi iongezwe zaidi mbili, tuweke mkanda pembeni, kipigo kinamhusu pale.
Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni BinaTv.